أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الأماجد، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Al-Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sanna al-61 au 61. Tukiwa tunaishi katika historia fupi ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuona namna gani alichaguliwa rasmi kwa mujibu wa taratibu na sheria kuwa kiongozi. Historia fupi katika maisha yake. Kisha tutakuja kuangalia matukio yaliyojitokeza wakati akiwa kiongozi khalifa. Ukurasa tuliokuwa nao ni ukurasa wa 48. Tunazungumzia miongoni mwa fadhail za Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ili kuunganisha na maudhui yetu ya leo, tutaomba nirejee hadithi ya juu kwa haraka haraka kwa ajili ya kwa wale ambao hawakupata vyema katika peji hii, tuendelee na kuunganisha katika sehemu inayofuata, kuiunganisha vyema maudhui yetu inshallah. Anasema wa an Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ida Uhudan wa Abu Bakr wa Umar wa Uthman. Anas akitupa taarifa akiwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa katika wanafunzi ambao wametolewa rasmi wakae kwake na mama yake Ummu Sulaim. Anasema Anas ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alikwea katika Jabali Uhud, si peke yake, na Abubakari na Umar na Uthman. Farajafa bihim, ule mlima ukatikisika pamoja na wao wakiwa juu ya mlima ule, ukacheza na wao wakiwa juu ya mlima. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema mjumbe wa Allah rehma na amani zimshukie juu yake, uthbut Uhud, ewe Uhudi tulia. Uthbut Uhud, ewe Uhudi tulia, acha kutikisika, acha kuyumbayumba, acha kucheza cheza. Fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, kwani hakika juu yako yuko nabii ambaye ni mimi, pia kuna Siddiq Abubakar, Washahidani, na mashahidi wawili Umar na Uthman. Wakati huo bado hawajakuwa mashahidi rasmi, lakini amewabashiria kwamba ni mashahidi. Umar ameuliwa akiwa ndani ya sala akisalisha, na muuaji mkubwa alikuja akamchoma ni bwana Al-Majus, Abu Lulu Al-Majusi, kwa panga wake akamchoma akamua. Uthmani kadhalika amevamiwa katika eneo lake alikuwepo, watu wakaingia ndani wakamua. Kwa hivyo kweli hao wamekufa mashahidi kama alivyosema Mtume sallama, ewe Uhudi, thubut, tulia, usiyumbe, juu yako yuko mtume na Siddiq. Sasa mahallu shahid katika fadhili za Abubakar kwamba ametajwa Siddiq kwa jina lake yeye, wawili wakasema shahidani, juu yako kuna mtu Siddiq, mimi mtume, lakini kuna Siddiq, kwa maana Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wa shahidani, na kuna mashahidi wawili. Abubakari radhiallahu ta'ala anhu amekufa kifo cha kawaida, wala hakufa kifo cha kupigwa au kuuliwa, kafa kwa maradhi yaliyomkuta akafariki. Wawili hao wameuliwa. Kwa hiyo maneno ya Mtume sema sadaqa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Alhadith muttafaqun alayhi. Wa an Amr ibn al-As radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ba'athahu ala jaysh dhati salasil, ya kwamba Mtume wa Allah alimpeleka kwenye jeshi ambalo lilikuwa lipewa jina la dhati salasil. Fa ataituhu, mimi nikamwendea. Faqultu, nikasema, ayu nas ahabbu ilaika, ni yupi katika watu kwako wewe anapendeza zaidi kuliko watu wengine, unampenda zaidi kuliko watu wengine? Qala sallallahu alaihi wasallam, Aisha, akasema bibi Aisha. Faqultu min arrijali, kwa upande wa wanaume nani? Faqala, akasema abuha, baba yake, yani Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kana Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu ahabba ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min arrijali kullihim. Siddiq alikuwa anapendwa zaidi na mtume kuliko wanaume wote kwa mujibu wa riwaya hii. Qult, nikasema, thumma man, kisha nani mwingine baada yeye? Qala, akasema thumma qala sallallahu alaihi wasallama, akasema Umar, akasema Mtume Muhammad sallama, thumma Umar ibn al-Khattab, kisha baada yeye ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Fa'adda rijalan, hapo ndipo akaendelea kuhesabu wanaume wengine, lakini Abubakar Siddiq alikuwa ni mtu wa mwanzo. Ilmuhu, elimu yake. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu qala khataba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an-nas, Mtume sama alihutubia watu, alitoa hutuba akiwahutubia watu. Waqala, akasema katika hutuba yake mjumbe wa Allah, inna Allaha khayyara 'abdan baina ad-dunya wa baina ma 'indahu, hakika Allah tabaraka wa taala amemkhiarisha mja baina ya dunia na baina ya yale yaliyoko kwake Allah subhanahu wa ta'ala yake yeye. Fakhtara dhalika al-abdu ma inda Allah, akachagua yule mja kile ambacho kipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala, anasema msimuliaji Abu Sa'id al-Khudri, fabaka Abu Bakarin, Abu Bakari radhiallahu ta'ala anhu akalia. Faajibna libukaihi, sisi tukashangazwa na yeye kulia kwake. Limadha yabki? Mtume anatoa taarifa, Allah alimkhairisha mja fulani baina dunia na kilichokuwa kwake Allah. Huyu mja akachagua kile ambacho kiko kwa Allah. Sasa Bakari analia, kipi kinamliza? Faajibna, tukashangazwa sana, sisi tukashangaa, libukaihi, kulia kwake. Ayukhayyira Rasul sallallahu baina abdin, ayukhbira Rasulullah sallallahu an abdin khuyira, Mtume sallama kutoa taarifa juu ya mja wa katika waja wake Allah aliyekhiarishwa. Fakana Rasulullah sallama huwa almukhayyar, kumbe Abubakar alichofahamu alikuwa mjumbe wa Allah, rehma na amani juu yake, yeye ndiye aliyekhiarishwa. Kwa hiyo kilio cha Abubakar ni taarifa kwamba Mtume Muhammad sallama sasa hatunaye tena.
Hatima yake ndo hiyo, ndio chanzo cha kulia. Wale hawakutambua maneno hayo, hawakufahamu, hawakuwa na fiki ya kuelewa, lakini Abubakari alielewa, ndio maana akalia. Anasema Said al-Khudri, wa kana Abu Bakarin a'lamana, na alikuwa Abubakari ni mjuzi wetu sisi, tulikuwa tuko chini, alikuwa akijua zaidi. Wa kana Abu Bakar a'lamana, na alikuwa Bakari anajua zaidi kwa sisi, ndio maana akalia. Qala faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, inna min amanni nnasi alayya fi suhbati wa malihi Aba Bakarin, hakika katika watu ambao amanni alayya fi suhbati, anasema Mtume salama, amanni nnas alayya fi suhbati, katika watu wote yule mtu bora kwangu mimi kuwa naye karibu, kushirikiana katika hali zote na mali yake ni Aba Bakarin. Abubakari amechukua nafasi hiyo kubwa, ndo mtu wa pekee alionesha ukaribu na mimi kwa hali zote, kwa mali yake kaonesha ukaribu na mimi, lakini pia kwa msaada wake wa hali, acha mali, ameonekana kuwa karibu zaidi na mimi. Amekhiari kuingiza nafsi yake katika hatari, kuongoza na mimi kutoka Maka kwenda Madina, na mimi nikiwa ni victim, jamaa wananitafuta waniue kwa hali yoyote. Yeye akasema tutaondoka pamoja, tukashiriki pamoja, mali ni yake, nafsi ni yake, tukaondoka katika hali ngumu. Ni Abu Bakar. Walau kuntu muttakhidhan khalilan, ningelikuwa mimi naweza kutengeneza, kujifanyia kipenzi wa ndani, ghaira rabbi, tukiacha Allah tabaraka wa taala, latakhadhtu Aba Bakrin, basi ningemfanya Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Walakin ukhuwatul islam, lakini udugu wa Kiislamu wa mawadatu na mapenzi yake yanatosha. La yabqayanna fil masjidi babun illa sudda, hapatobakia katika msikiti mlango isipokuwa utazibwa, illa babu Abi Bakarin, isipokuwa mlango wa kupita Bakari, huo ndauacha. Huo ni special kwake yeye tu, ndauacha. Maneno haya ayasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Hadithi hiyo pia ni hadith muttafaqun alayhi. Mulazamatuhu, hadithi Sahih Bukhari, si muttafaq, ni Sahih Bukhari. Mulazamatuhu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, namna Abubakari alivyokuwa muda mwingi akiwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mulazamatuhu linnabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kumlazimu sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kuwa naye karibu kwa muda wote Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema wa an Urwa ibn Zubairi qala, anasema Urwa ibn Zubairi radiyallahu ta'ala anhu, sa'altu Abdullah ibn Amri, nilimuuliza Abdullah ibn Amri an ashaddi ma sanaa almushrikuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Anasema Urwa ibn Zubairi, mimi nilimuuliza Abdullah ibn Amri ibn al-As kuhusiana na kitendo kibaya sana au kitendo kibaya zaidi ambacho kimefanywa na washirikina kumfanyia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sa'altu Abdullah ibn Amri al-As an ashaddi ma sana'a al-mushrikuna bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Nilimuuliza Abdullah ibn Amri al-As ibn al-As Kuhusiana na kitendo kibaya zaidi ambacho Makureshi washirikina wa Maka walikifanya kumfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala, akasema raaitu Uqbata ibn Abi Mu'ayt, katika watu waliokuwa makatili wasiokuwa na huruma hata punje, wasiokuwa na huruma hata uzito wa mdudu chungu, ni bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt. Na katika watu waliokufa vibaya katika dunia hii ni bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt, kafa vibaya sana. Kwa nini siwa hivyo? Angalia katika mambo alikuwa akiyafanya wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema bwana Uqba ibn Abi Mu'ayt jaa ila nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikwenda siku moja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yusalli, hali ya kuwa mjumbe wa Allah akiswali. Fawadaa ridaahu fi unuqihi, akaweka ridaun fi sidqi fi unuqi, fawadaa ridaan fi unuqihi, akaweka ridaan ni nguo ambayo Waarabu wanakuwa wanavaa kwa juu, anaweza kaivaa akaiweka akaitengeneza tu. Kwa ile nguo alichukua, halafu ile nguo akaizonga kwenye shingo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fakhanaqahu biya khanqan shadida, akamkaba kwa nguo hiyo, mkabo ulikuwa mkali sana. Kachukua ile nguo akaizonga kwenye shingo, alafu akamkaba na nguo ile, kabinya kwa nguo ile. Unakusudia nini? Kiumbe wa Allah anasali, ukaenda ukaifunga nguo shingoni kwake, alafu ukaivuta ukaitight, ikamkaba mjumbe wa Allah. Fajaa Abu Bakarin, muda si mrefu ikawa maeneo hayo Abubakar akatokezea. Muda huo huo Abubakar akatokezea radhiallahu ta'ala anhu, hatta dafa'ahu anhu, mpaka dafa'ahu anhu, akampush yule bwana anhu sallallahu alaihi wasallam, kutoka upande ule ile kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kafika pale akamuondosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, dafa'ahu anhu sallallahu alaihi wasallam, akamuondosha yule bwana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqala, ndipo Abubakari akanukuu kauli tukufu ya Allah akasema, ataktuluna rajulan, hivyo nyinyi mnamuua mtu, an yaqula rabbi Allah, eti kwa sababu tu amesema Mola wangu ni Allah. Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, hali ya kuwa huyu mja amekujieni na hoja za wazi wazi zinazothibitisha ukweli wanachokizungumza zitokazo kwa Allah ambaye ni Mola wenu, muumba wenu, mlezi wenu. Vipi mnamuua mtu ambaye amekuja kwa kheri kwenu nyinyi na anachokisema na hoja madhubuti? Vipi mnamuua? Hivi Muislamu, ni kuuliza swala, khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anatokezea binadamu hana mbele wala nyuma, anakwenda kumfunga kamba nguo kwenye shingo yake, afu anataka kumuua kwa nguo ile. Halafu leo wewe Muislamu wa leo useme wewe ni bora, hali ya kuwa hujakutwa na mithili ya mambo kama haya. Wewe unaambiwa maneno tu na watu, maneno tu yanakutoa katika reli, unanuna, unaacha kazi ya Allah. Maneno tu ya watu. Wenzio wamefika kutaka kuuliwa, hii ni kuua, na amekusudia kuua, lakini wewe ukitakuua, Allah yeye ndio anajua lini mja wake atakufa, kamnusuru. Lakini dhamira yake ni kumuua. Kero ni ipi anaifanya? Nani alikwenda kumpiga kamuua? Kamtukana nani? Kamwibia nani? Hakuna.
Na maneno yake si maneno ya kejeli wala dharau wala matusi, la, ni kuwalingania watu wamwamini Allah, waache utumwa wa kibinadamu. Muislamu, iwapo utaifanya kazi hii serious kama alivyofanya Mtume Muhammad sallama na wema waliokuwa pamoja na yeye, usitarajie kwamba hutofanyiwa maudhi na viumbe wa Allah. Kama haufanyiwi maudhi, you are not serious, au wewe siye, unaigiza tu, lakini wewe ni miongoni mwa hao. Na kama uko serious kweli kweli, usitarajie kwamba utaachwa tu moja kwa moja, usifanywe aina yote ya maudhi, hakuna. Qala Allahu Ta'ala, Allah anasema am hasibtum, hivyo nyie mnadhani, an tadkhulul jannata, kwamba mtaingia peponi hivi hivi, walamma ya'tikum mathalu alladhina khalu min qablikum, hali ya kuwa bado nyinyi hamjajiwa na mfano wa wale waliopita kabla yenu, massatuhumul ba'sa'u wa dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul waladhina mahu mata nasrullah. Walikutwa na dhiki, shida, mateso yalifika pahala pazito kiasi ambacho Mtume Muhammad sallama na waliokuwa pamoja na yeye wanasema mata nasrullah, ni lini nusura ya Allah tabaraka wa taala. Ala inna nasrallahi qaribun minal muhsinin. Allah akasema nusura Allah ipo karibu sana na muhsinin. Nani au muhsinin? Ni wenye kiwango kikubwa cha kumwelewa Allah na ucha Mungu, si watu wenye maneno mabaya na matusi kwa viumbe, si watu wenye makasiriko na kurembeana matusi wao kwa wao, la, muhsinin walqadhimina alghaidh walafina anin nas, sifa yao wanazuia ghadhabu. Wajua sisi tunafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, nini nikasirike? Na wepesi kuwasamehe watu, madhali tu hapa kuna maslaha makubwa ya Allah na dini yake, basi iko tayari kusamehe. Nani mwenye sifa hiyo? Lakini wewe ambao umetanguliza kwanza iza yako, nafsi yako, utu wako, si rahisi kuwa na haya, na wewe hutoweza kufikisha malengo ya dini hii katika sehemu inayotakiwa hata siku moja. Wama yulaqaha ila alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim. Huyapati hayo, lazima ni yule mtu ambaye kweli ni shupavu, jasiri, anayeona mbali. Huwezi kuwa na subira kama una yakini, wala huyapati hayo isipokuwa yule ambaye Allah amempa daraja kwa kustahiki kwake, ndio atafikia haya. Waislamu tusogee walipokuwa wenzetu. Waislamu tufanye falinamal haithu amilu, tufanye kama walivyofanya, nasilu ila ma wasalu, tafika walipofika. Tukibakia tu hivi kama tulivyo hivi, Mtume wa Allah anataka kuliwa hadharani, kisa ataktuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, hivyo wewe na wenzio nyinyi mnamuua mtu kiumbe amesema tu Mola wangu ni Allah, si Mungu Uzza wala Manata wala yote. Rabbi Allah, Mola wangu mlezi aliyeniumba, wa kumtumikia ni Allah. Maneno haya ndo anayazungumza, nyinyi ndo mnamuua. Waqad jaakum bilbayinati min rabbikum, hali ya kuwa mja huyo amekujieni nyinyi na hoja za wazi wazi kuthibitisha hayo anayezungumza ukweli wake, tena si katoa yeye, kapewa na Mola mtukufu Allah, ambaye yeye ndio Mola wenu na Mola wake yeye, akakumbeni nyinyi na yeye, na ndiye anayekuendesheni maisha yenu. Basi huyu ndio mnamua nyie kweli? Tumieni akili yenu vizuri. Yani hii istifahamu si istifahamu ya kutaka bwana ajibiwe, istifahamu ya takriri, kuthibitisha hakuna haja ya kumua. Hebu zingatia hayo. Sidiki akamwokoa kwake kwa sababu ya kutokunyongwa kwa Mtume Muhammad salama, Kashawekewa kitanzi, anavutwa amalizwe basi, kwa sababu neno litumika fakhanakahu, fakhanakahu biha khanqan shadida, akamnyonga bwana, akamtait kwa ridaa hiyo Mtume Muhammad sallama, khanqan shadida, nyongo ilikuwa mkali sana, akamtait vibaya sana. Hadithi hiyo rawahu al-Bukhari, kitabu Fadaili Sahaba, babu qauli nabii sallallahu alaihi wasallam law kuntu muttakhidhan khalilan, hadith latakhadhtu Abu Bakrin khalila. Sasa mwandishi wetu anamalizia kuzungumzia sasa isharatu nabii sallallahu alaihi wasallam ila istikhlafihi, maelekezo ya ishara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba anayefaa kuchukua nafasi yangu kuongoza baada mimi ni Abu Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, tofauti na wanavyosema wengine, sio kama sisi ambao ni mashia na mfano wao. Shia mpaka sasa mpaka kesho, yeye anachoamini uongozi sahihi baada ya Mtume salama ni wa Ali ibn Abi Talib. Wale wengine wote walichukua ni dhulma walioifanya kubwa, na watajibu na husema katika minasabati yao, fasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibuna. Wanamwanzia Abubakar Siddiq na wote mpaka hata walikuja kumua Hassan Hussein, wanazikamata hizo wanazungumzia, lakini ukweli utabakia pale pale. Hawezi kani Ali akakaa na adui na akamsupport wakaishi pamoja wakasaidiana, haiwezekani. Ukimwamini Ali basi lazima utamkubali Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Anasema an Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu ta'ala anhu qal, kutoka Abi Musa al-Ash'ari Allah muiradhi, anasema maridha an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallama, aliugua, yani kapata maradhi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fashtadda maradhuhu, maradhi yake yakakithiri, maradhi yakawa mazito, yakazidi maradhi yake. Faqala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, muru Aba Bakrin falyusalli binnas, falyusalli binnas, jamani muamrisheni Abu Bakari awaongoze watu, awasalishe watu. Qalat Aishatu, Aisha radhiallahu ta'ala anha akasema, innahu rajulun raqiqun, huyo Abu Bakari ni mtu ambaye ana moyo wa huruma sana, ni mwepesi kububujika na kutoa machozi. Raqiqu ay raqiqul qalbi, ana moyo wenye huruma sana. Kwa hivyo mtu wa aina hii anapoingia katika mazingira kama haya ataanza kulia mapema, watu watashindwa kupata ibada vizuri. Kwa hiyo ni rajul raqiq. Idha qama maqamaka, iwapo atasimama sehemu yako. Idha qama maqamaka, iwapo atasimama katika sehemu yako. Lam yastati an yusalli binnasi, hawezi kuwasalisha watu. Kwa nini? Innahu rajulun raqiqu, ni mtu ambaye tofauti na wewe, ujasiri wa moyo wako, mwepesi kulia huyu. Itakuwa swala yote ni karaha kwa watu kwa tendo la kulia mara kwa mara au muda wote. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume akasema tena, muru Aba Bakrin, muamrisheni Abu Bakarin, falisalli binnasi, au wasalishe watu. Faadat, Aisha akarejea tena, faqala, Mtume akasema, muri Aba Bakrin falisalli binnas. Aisha, naomba uende sasa wewe kamwambie Abu Bakari ambaye ni babako mzazi, hali niliyokuwa nayo mimi, Mwambie sasa asimamishe sala au aongoze watu. Fa inna kunna sawahibu Yusufa, fa inna kunna sawahibu Yusufa, haka nyinyi ndo wale walikuwa karibu na Yusuf. Maneno haya ni jamu kwa wanawake wengi, lakini anayekusudiwa ni mwenyewe ni Bi Aisha. Yani makusudiwa ni mlengwa ni Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anhu, lakini kwa sababu yeye na wake wengi amesema kwa niaba wanaambia Aisha, lakini kama anawajumuisha watu wote, lakini anayekusudiwa hapa ni Aisha kwa sababu yeye ndio ilikuwa khitabu na miliki muri Aba Bakari. Na huku nyuma amejenga hoja innahu rajulun raqiq, ni mtu mwepesi kulia sana, laini sana, anapenda kulia mara kwa mara, kulia hawezi. Sasa Mtume sema akakithirisha kusema muru Abubakari, mwisho muri wewe, akasema fa inna kunna sawahibu Yusufa. Kauli ni kinaya, nini anakusudia? Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam akiwa katika nchi ya Misri, akiwa chini ya ulezi wa nyumba fulani ya mmoja katika mheshimiwa. Mheshimiwa yule alikuwa na mke anaitwa Bi Zulaikha. Zulaikha yeye hakika Nabii Yusuf kad shaghafa hubba, alimpenda sana Nabii Yusuf. Sasa akafanya jambo fulani ambalo dhahiri inaonekana yeye hana haja Nabii Yusuf, anamtoa kwa watu na wengine na wamuone, kama anataka watu wengine na wao waingie kama alivyoingia yeye, asionekane mbaya na watu waingie na wao. Lakini kumbe lengo lake sio hilo, anachokidhihirisha sio ambacho kiko ndani ya moyo. Lakini mambo tena akishafika pahala hakuna ujanja, unatafuta kila njia muhimu tu kutaka kubabaisha isionekane wewe ndio umemkosa. Lakini dhahiri kwenye moyo yeye anamtaka, lakini amefanya mazingira yale kuonekana kama hamtaki wakati anamtaka. Sasa hapa Mtume salama anaambia wewe Bi Aisha, kinachoonekana hapa wewe si kwamba hoja uliojenga wewe kwamba raqiqu ni mwepesi wa kulia, kwamba ndio hoja kwamba asisalishe. Wewe una lako ulificha, hutaki kulizungumza. Kwa hiyo umedefend kwa kauli innahu rajulun raqiq. Bi Aisha hakutaka nuksi za watu zianze mapema kwake yeye, kwa baba yake, maneno ya watu mabaya mabaya. Ataka kumweka pembeni baba yake na masuala haya. Ndio dhamira kubwa ilikuwa ni hiyo. Kwa hiyo Mtume sema akamuelewa, akasema fa inna kuna sawahibu Yusufa, wewe kwa maana wewe, ingawa mtaja wengi, wewe ndio yule Bi Zulaikha kwa Yusuf. Sawahibu jamu ya sahiba, kwa jamu yake sawahib. Bi Zulaikha alidhihirisha kile ambacho hakimo ndani ya moyo wake, na wewe Bi Aisha unadhihirisha kile ambacho siko ndani ya moyo wako. Kwenye moyo wako silo unalozungumza kwenye ulimi wako. Mtume akawa amelifahamu akamwambia hivyo. Faatahu Rasul sallallahu alaihi wasallama fasalla binasi fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallama, akamwendea mjumbe wa Allah. Faatahu Rasul, Mtume akamwendea, fasalla binasi, akawasalisha watu, fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallama, katika uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume salama kamwendea Abubakari, lakini Abubakari akasalisha watu wakati wa uhai wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hiyo muttafaqun alayhi, Imam Bukhari na Imam Muslim. Wa an Jubair ibn Mut'im qala, kwa Jubair ibn Mut'im amesema, atat, Allah miradhi sahaba huyu, atat imra'atu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mmoja alimwendea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa amaraha an tarji'a ilayhi. Baada ya kuongea naye akamtaka baadaye tena muda mwingine arejee kwake. Qalat, yule mwanamke akasema, araaita in ji'tu walam ajidka, unaonaje iwapo nitakuja afu nisikukute? Araaita in ji'tu, unaonaje iwapo nitakuja Walamu ajidika, na nisikute wewe. Kaannaha taqulu almauta, kana kwamba bibi huyu anakusudia ikiwa ushakufa nifanyeje mie? Qala sallallahu alaihi wasallam, mtume akamjibu, illam tajidini, ikiwa hujanikuta mimi moja kwa moja, faati Aba Bakrin, haraka sana mwendee nani? Mwendee Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, mwendee huyo. Hadithi mutafaqun alayhi. Hadithi ya kwanza, hadithi ya pili, vyote vina ishara tosha kwamba ridhaa na chaguo la Mtume salama baada ya kuondoka, nafasi haichukua Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Imam, kiongozi katika Uislamu, kuna imamatu sughra, imamatu kubra. Imamatu sughra ni kuongoza misikitini, kusalisha, ni imamatu sughra. Imamatu kubra ni mansib, kuongoza watu wote katika dola. Dola ya Kiislamu sio tu mipaka, ni pala popote ambapo Uislamu unafika ndio dola ya Kiislamu, haichukui eneo maalum, la. Kwa hiyo mtu sama yeye ni imam, kiongozi mkuu, na yeye ndiye anayesalisha pale. Hapaswi yeyote anapotokezea imam, yani kiongozi mkuu, kuja katika sehemu akaingia kibla, ataingia yule. Na ndio maana sifa ya kiongozi wa Kiislamu asiwe mbumbumbu. Moja katika sifa yake, mbali na imani na uzoefu na mapenzi katika dini yake na maarifa, basi akikosa maarifa ya Qur'ani hafai kwa kiongozi. Kama Qur'ani haipo hafai kwa kiongozi. Leo ukitaka kiongozi ateuliwe katika mitaa yetu, tunaishi katika mazingira yalikuwa nje kabisa, tuna ukafiri. Akichaguliwa kiongozi, basi lazima kiongozi huyo akionekana ni mtaalamu mjuzi sana maarifa ya dini, huyo hafai. Hata kama demokrasia inasema watu wachague hivyo wanaotaka, patafanywa figisu za aina yake, hatakuwa na nafasi hiyo hata mara moja. Wako radhi watu wafanye lolote, lakini huyu hatufai. Islamu, demokrasia hakuna. Subhanallah, watu wana yao katika nafsi. Atakayekaa pale ni yule yule ambaye hamna chochote, na ikitokezea bahati mbaya amekaa mtu ambaye mashallah, basi huyo hana muda. Fitna, propaganda zitatengenezwa, mwisho wa siku atang'olewa tu na mamlaka husika. Haitakiwi hii, lakini usahihi hasa ili jamii iendelee, ipate watu, ipate viongozi ambao kwanza wana hofu na Allah, wanamjua Allah, alafu kila siku wana relationship na Mola mtukufu, kwa maana Qur'an ndio inawaunganisha na Mola wao. Lakini mtu ambaye hana Qur'ani ni vigumu. Kwa hivyo tukitazama kwa makini mkubwa sana, Abubakar anaambiwa asalishe, ina maana ishara kwamba huyu anafaa kwa kiongozi, achaguliwe kwa kiongozi. Pili, mwanamke anakuja anashtaki, anaambia bwana njoo muda mwingine, anaambia haya, lakini je, kama sitakuta nifanye vipi? Anaambia mwendee Abubakari. Kwa hiyo pia ni ishara hiyo, inaashiria kwamba Abubakari ndio anayefaa kwa kiongozi kwa mtazamo wake na muono wake. Wa ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradhi, alisema siku moja mjumbe wa Allah akiwa katika maradhi yake, ud'u li Aba Bakari, nitie mimi Abu Bakarin abaki, ambaye ni babako mzazi. Anaongea na Bi Aisha. Ana Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi maradhihi, mjumbe wa Allah amesema akiwa katika hali yake ya maradhi, ud'i li Aba Bakari abaki wa akhaki, niitie mimi Abubakari ambaye ni babako na ndugu yako, nitie. Hata aktuba kitaban, mpaka mimi niandike barua maalum. Fa inni akhafu, mimi nahofia nachelea, an yatamanna mutamannin, kutamani mwenye kutamani, wa yaqulu qailu, akasema msemaji, ana aula, mimi ndo nastahili kufanya hivi kwa hivi. Wa aba wa ya aba Allahu wal mu'minuna illa Aba Bakari, anakataa Allah na waumini isipokuwa kwa Abu Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu.
Maneno hayo ni ishara tosha. Utasema mbona hadithi takriban zote hizi inaonekana Aisha ndio mhusika mkuu? Naam. Tusalama maradhi alipokuwa sasa tayari sugu, hatari, mudnaf, katika hali ngumu mbaya zaidi, hawezi tena kutoka hatua moja kwenda nyingine, aliwataka ruhusa wake zake akae kwa Bi Aisha, wakamruhusu akawa anaugulia kwa Bi Aisha radhiallahu ta'ala anhu. Kwa habari nyingi za mwisho mwisho utaziona zinasimuliwa Bi Aisha kwa sababu yeye ndio alikuwa karibu zaidi. Nitia Bakari na ndugu yako, mimi nitakuandikia kitabu, na hofia mimi asija katamani mwenye kutamani akasema msemaji ana aula, mimi nastahiki kwenye nafasi ya uongozi. Wa ya'ba Allahu wal mu'minuna, na Allah amekataa, anakataa na waumini pia wanakataa, illa Aba Bakarin, isipokuwa kwa Abu Bakari tu radhiallahu ta'ala anhu. Pia hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi, iko ndani ya Sahih Bukhari na iko ndani ya Sahihi Muslim. Bukhari kitabu al-marad, babu min fadaili abi kitabu maradhin, babu ma rakhasa lilmarid an yaqula inni waj'i, mlango unaozungumzia ruhusa kwa mgonjwa kusema mimi naumwa, mimi kadha, ni ruhusa kama matatizo useme. Na Muslim naye hadithi hiyo anayo, amezungumzia kitabu Fadaili Sahaba, babu Fadaili Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Yeye ameweka mlango sasa unaozungumzia fadhila za Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Khususiyat Abi Bakar bin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Khususiyatu Abi Bakr bin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Anafunga mlango huu kwa kutaja khususia, mambo maalum special ya Abubakari ambayo Mtume salama alimuhusisha kwayo. Khususiyatu Abi Bakrin bin Nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mambo maalum ambayo Mtume Muhammad salama Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa nayo au alihusishwa yeye tu kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Laqad hadhiya as-Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, kwa hakika amepata hadhi kubwa na daraja kubwa, ndio ile ila dhu hadhin adhim, kapata hadhi na daraja na cheo kubwa sana, bi khususiyatin, kwa mambo mbalimbali ambayo alihusishwa nayo pekee kinyume na mwingine, ma'an nabii sallallahu alayhi wasallam, ambayo amehusishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mutaaddidatun, mambo hayo ni yako mengi, si moja wala mawili tu, ni mengi. Minha, miongoni mwa hayo, ma yataallaqu bimurafaqatihi linnabii salama, ni yale ambayo yanahusiana na kule kumfanya kuwa ni mwenza rafiki wa karibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa hijratihi, na kule kuhama kwake. Mtume salama aliyemhusisha na Abubakari, lakini rafiki wa karibu ni Abubakari, lakini pia na hijra aliyofanya ni yeye Abubakari pekee ndo alimhusisha, wa imamati fi sala, na kuongoza kwake kwa imamu katika sala, yeye Mtume Muhammad sallama amemhusisha Abubakari Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, wa ghairi dhalika, na mengine mengi tukiacha hayo. Wa hiya tahtaju libastil kalami alaiha, na hayo tukitaka yanahitaji uchambuzi mkubwa wa maneno kuhusiana na hayo, lakini tosheka na hayo, yako mengi yanahitaji bwana sehemu ambayo tutapata kuwa na faragha kusema sana, tunaweza kuyazungumza, lakini kama nafasi yenyewe ni hii kwa kitabu hichi nilivyokusudia, basi itoshe tu hiyo. Tuna mengi tunayokusudia ambayo si malengo usiku mzungumzia Bakari, tuna malengo makubwa. Kwa hiyo tunaangalia zaidi lengo kuu la kitabu chetu. Kwa hiyo anasema yatosha kusema hayo matatu, lakini yako mengi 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 sana, na kama tungepata faragha Tungeweza kueleza kwa upana mkubwa sana. Wafatu Abi Bakrin radhiyallahu ta'ala anhu, kufariki au kufa kwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema fi Jumada al-akhira min as-sanati athalitha ashara min al-hijra, Jumada al-akhira, mwezi kabla ya Rajab ulioisha hivi karibuni, mwaka wa 13 wa Hijra, maridha Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu maradha al-maut. Abu Bakr Siddiq aliugua maradhi ya kifo. Maradhi haya ni ishara ya kufa. Wajaatu sakaratuhu, na akajoe na sakaratu, yani sakaratul maut. Wakanat indahu ibnatu ummul mu'minina Aisha radhiyallahu ta'ala anha faqalat, na wakati akiwa na hali hii mbele yake alikuwepo binti yake ummul mu'minina Aisha Allah mwiradhi. Qalat, bibi Aisha akasema neno haya yafuatayo: la amruka, na kuapia babangu, ma yughni atharau anil fata idha hasjarat yawman wadaqa biha as-sadru. La amruka, na kuapia, ma yughni atharau anil fata, utajiri haumsaidii kijana, idha hasjarat, pindipo yatakapomzonga au pindipo atakutokezewa na sakratul mauti. Hashjarat, kuja kifo, kitapotokezea kifo haimsaidii kitu. Hashjarati, ile hali ya sakratul mauti, maana kifo. Yauman, siku moja. Wadaqa biya sadru, na kifua kwa sakaratul mauti hiyo, kwa hali ya roho kutoka, basi kifua kikawa na dhiki, maana pumzi hazitoke vizuri, kwa sababu tayari kifo kimeshafika. Kwa hiyo pumzi zinaganda na zinabana, haisaidii kitu. Farafa basarahu ilaiha, Abubakar Siddiq akainua jicho kumtazama Bi Aisha mwanawe, waqala, akasema halla qult, kwa nini usiseme? Wajaat sakaratul maut bilhaq, hakika sakaratul mauti, mvinyo wa kifo, ulevi wa mauti umeshakuja kwa haki. Dhalika ma kunta minhu tahid, hayo niliambia wewe ulikuwa ukipingana nayo, wewe ulikuwa mkaidi, ukiambiwa husikii. Sasa leo jicho lako laona sana. Fabasuruka alyawma hadidi, jicho lako leo ni kali sana, linaona sana. Kwa nini usisome aya hii? Wajaat sakaratul mauti bilhaqqi dhalika ma kunta minhu tahid, haya ndio yale ambayo wewe ulikuwa ukipingana nayo. Mja utakufa, fanya hivi, imma bilisani alhali au bilisani almantiq, ima kwa mazingira au kwa kutamka hasa, kama walivyosema Makureshi, haihata haihata lima tuaduna, wapi bwana, yako wapi bwana wewe, hakuna chochote. Ima utakataa kwa mazingira yako, hali yako inaonyesha kwamba wewe uamini kwamba kuna kifo, au utatamka hasa. Lakini hivi sasa hali ndio hiyo hapo hiyo, na wewe ulikuwa ukikaidi hiyo. Qaf aya nambari 19. Faqila lahu, pakasema kuambia Abubakar Siddiq, ala nahdhuru laka tabiba. Abubakari, vipi tusikuletee daktari bingwa akakusaidia katika hali uliyokuwa nayo? Ala nahdhuru laka tabiba, je, ya Abubakari, tusikuletee daktari bingwa akusaidie? Tunaomba tupe nafasi tumlete daktari bingwa akusaidie kwa hali uliyokuwa nayo. Faqala, akasema Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, qad raani tabibu, Qad raani tabibu, ameshaniona mimi daktari bingwa wangu, akashaniona zamani, kuna haja kuniletea kaniona mimi, ashaniona. Waqala li, akanambia daktari wangu huyo ambaye kashaniona, inni, hakangu mimi, fa'alun lima uride, nafanya navyoweza, nafanya navyotaka. Kashanambia mimi daktari bingwa ameshanijia, ameniambia inni fa'alun lima uridi, mimi ni mwenye kufanya nalotaka mimi. Yuridu anatabihu Allah, anakusudia daktari mwenyewe hasani Allah. Unzur Tabaqat al-Kubra Ibn Sa'di, ukurasa huo. Dhakara wasiyatu Abi Bakar, taja wasia Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wa aslama ar-ruha libariha, kaisalimisha roho kwa muumbaji wake ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ghadara hadhihi alhayata, Abu Bakari Siddiq radhiallahu ta'ala akauhama uhai wa duniani ulimwengu, ila jannatin, kwenda kwenye pepo, ardhuha samawati wal ardu, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Kama basharahu bidhalika habibuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo alibashiriwa hapo awali na kipenzi chake mjumbe wa Allah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Wadufina, na akazikwa Siddiqi bijanibi Rasulillahi sallallahu, akazikwa pembezoni mwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Haya ndo maisha kwa ufupi tena sana ya Abubakar Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu. Namuomba Allah tabaraka wa taala mafunzo haya na maisha haya matukufu ayaingize katika hisia na mioyo yetu, na tuweze kuyafanya kazi katika maisha haya, tupate waliopata wenzetu kama ambavyo tunavyoshuhudia kutoka katika Qur'ani na maneno sahihi ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa jazakumullahu khair.